Asifiwe.
Amen.
Tunasoma Samueli wa kwanza kuanzia Samueli wa kwanza 26 kuanzia mstari mdogo wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi napenda kila mtu ainuke kiroho. Samueli wa kwanza 26 kuanzia 7. Mimi napendezwa kila mtu anayenisikiliza apande kiroho, kwa sababu ukipanda kiroho kuna mambo mengine utajiamulia. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo mambo ukijiamulia yatakusaidia katika maisha, na ukisaidiwa katika maisha, Mungu mwenyewe ndiye atakwambia hapa ni mimi na kuongelesha. Na kuna vitu vingine utaanza kuviwaza vitaanza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipanda kiroho, hata mtu akija wa kukuadaa, hata kuadaa, hata yeye atakuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata yeye atakuogopa kwa sababu Mungu ndiye anakulinda na Mungu ndiye amekuonyesha fanya hivi, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana ama hamtaki kupanda kiroho? Mimi nilisema nitahubiri mahubiri ya wazi, ili ule uwazi utakuwa ni kwamba wewe hata kama utanipita mimi sina wivu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ningekuwa na neema hiyo, mimi ndio ningekuwa juu. Sasa mimi tunafundishana kila mtu apande kwa sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nang'ang'ana nikufundisha hata wewe upande kwa sehemu yako. Kwa hiyo siko hapa kukufundisha kwamba usiende. Mimi siwezi kukuzuia usiende. Mimi nakufundisha mambo ya roho, sababu ukienda kutafuta mganga unapatapatana na mambo ya roho. Ukienda kutafuta maombezi kwa nabii wa kijiji bado utapambana na mambo ya roho. Sasa mimi napambana ni kufundisha mambo ya roho ili mahali popote utakuwa na ufahamu wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tusema nianze kukufundisha sasa, mimi ndio mtumishi, usiende kule kwingine, mimi ndio mtumishi, mimi ndio mtumishi, na siku ile Mungu atanipumzisha, utabaki na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama Mungu akiniambia sasa toka hapa enda Mombasa, wewe utabaki na nani? Utanifuata Mombasa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe utabaki Eldoro yenu eti, na mimi niende huko kwingine nitaenda. Na ndio maana nataka kwamba kila mtu aingie rohoni, Mungu amfundishe vile anapenda. Na kama Mungu atakufundisha vile anapenda, kuna kitu cha tofauti utaenda kukutana nacho ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Haleluya. Tusome hapo 26 kuanzia mstari wa 7.
Basi Daudi na Abishai.
Basi Daudi na Abishai
wakawaendea watu usiku.
Wakawaendea watu usiku.
Na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari.
Na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari, Amelala usingizi.
amelala usingizi. Na fumo lake limechomekwa chini.
Na fumo lake Limechomekwa chini.
Karibu na kichwa chake.
Karibu na kichwa chake.
Naye Abneri na watu
Naye Abneri na watu wake
wamelala wakimzunguka.
Wamelala wakimzunguka.
Ndipo Abishai akamwambia Daudi,
Ndipo Abishai akamwambia Daudi,
Mungu amemtia adui yako mikononi mwako
Mungu amemtia adui yako mikononi mwako Leo.
leo. Basi niache nimpige
Basi niache nimpige
kwa hilo fumo hata
kwa hilo fumo hata nchi Kwa pigo moja.
kwa pigo moja. Sitampiga mara ya pili.
Sitampiga mara ya pili.
Lakini Daudi akamwambia Abishai,
Lakini Daudi akamwambia Abishai, Usimwangamize.
usimwangamize. Kwani ni nani Awezaye kunyosha mkono wake
Ni nani awezaye kunyosha mkono wake
juu ya Masihi wa Bwana,
juu ya Masihi wa Bwana,
naye akawa hana hatia?
Naye akawa hana hatia?
Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga,
Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga,
au siku yake ya kufa itampata,
au siku yake ya kufa itampata.
Atashuka kwenda vitani na kupotea.
Atashuka kwenda vitani na kupotea.
Hasha,
Hasha,
nisinyooshe mkono wangu juu ya Masihi
nisinyoshe mkono wangu juu ya Masihi Wa Bwana.
wa mabwana. Lakini sasa tafadhali twaa hili fumo
Lakini sasa twaa hili fumo lililo kichwani pake
lililo kichwani pake na hili dukulia na maji,
na hili dufulia na maji, Nasi twende zetu.
nasi twende zetu. Basi Daudi akalitwaa lile fumo
Daudi akalitwaa lile fumo
na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona
na ile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona
jambo hili wala kulijua
jambo hili wala kulijua
wala kuamka,
wala kuamka,
maana wote walikuwa wamelala,
maana wote walikuwa wamelala,
kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia.
Kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, uinuliwe, upokee sifa. Angalia, tumesoma neno lako, naomba utuelekeze jinsi upendavyo wewe, ili nafsi ulizoziandaa kwa ajili ya neno la leo zikaweze kubarikiwa na zikaweze kufunguliwa. Na ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ujue Sauli alikuwa anamtafuta Daudi amuue, na huyu huyu Sauli Daudi alimsaidia kumuua Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Huyu huyu Sauli Daudi alimsaidia kumuua Goliath, lakini imefika wakati sasa Sauli anataka kummaliza Daudi, lakini kwa vile Mungu alikuwa amemchagua Daudi, ikafika wakati sasa Daudi anatembea akakutana na kikosi kizima kwamba wako vitani wanaendelea kumtafuta, lakini Biblia inaniambia ya kwamba Mungu alimpatia Sauli usingizi mzito, yeye na jeshi lake. Mpaka ikafika Daudi akamfikia Sauli, na huku Sauli anang'orota. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi amefika, Sauli anang'orota. Mwenzake anamwambia wacha nimpige fumu moja paka kwa ardhi, yani kwa nchi, na sitampiga mara ya pili. Daudi akasema hapana, usinyoshe mkono kwa Masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa ametia Sauli usingizi mzito. Sasa kazi ilikuwa ni kwa Daudi aamue kama atammaliza ama atamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize wewe, yule mtu ambao unamjua kabisa ni mbaya wako, alafu uwekewe mikononi, utafanya nini? Si utammaliza haraka asije akaamka?
Hakuna second thought.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Lakini ujue ya kwamba huyu Sauli Mungu ndiye alimwekea mafuta ya kuwa nani? Kuwa kiongozi. Mungu alimwekea mafuta ili awe kiongozi. Sasa Daudi naye akajua huyu ni Masihi wa Bwana. Yale mafuta hayana expiry date. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema, chukua hiyo fumu, chukua na hiyo machupa yake ya maji. Akiamka ajikuta hana fumu na hana nini? Hana maji.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe adui yako amewekwa mikononi mwako, sasa sema lolote, sababu unajua adui akishawekwa mkononi mwako, hata ukisema utakufa ataenda kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema kufa ataenda kukufa. Na mimi nang'ang'ana kuwafundisha huduma, na huduma nang'ang'ana kuwafundisha ni kwamba lazima uwe mtulivu na hekima nyingi ya kuishi. Kuna vitu vingine unaweza ukavifanya ukafikiria ni kwa faida ya Mungu, kumbe ni kwa faida yako. Na kuna vitu vingine unaweza ukavifanya, kumbe ni shetani anakutega ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Ni kwa vile Mungu kuna vitu Mungu anakuambia ufanye, unaweza ukafanya ikawa ni faida kwa Mungu. Na kuna vitu vingine unaweza ukafanya sawa, inaonekana kweli ni faida kwa Mungu, lakini shetani anakutega aone maamuzi yako utaamuaje. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio kuna mchecheto mkali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukishaamua, unajua kuna wazazi wameua watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi wameua watoto wao. Kuna wazazi watoto wao hawaendelei, kisa na maana labda mtoto aliiba shilingi 10, naye akafikiria ni mtu wa nje ameiba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akatamka maneno kuelekea yule aliyechukua pesa, kumbe ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi nikiwa Eldoro najifundisha vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiuliza swali kuhusu wale wa kuvuna, wakulima mpunga. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuta watu wanasema kwamba mashamba yao yamerogwa, kumbe wengine mashamba yao haijarogwa. Bwana Yesu asifiwe. Wao wenyewe ndio wameroga mashamba. Yaani wewe shamba ni lako, alafu wewe mwenyewe ukaroga hiyo shamba. Bwana Yesu asifiwe. We, inawezekana shamba ni lako alafu wewe mwenyewe uroge shamba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza rogaje shamba? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi huwa nafundisha vitu zingine zenye nakuta Eldoro mpaka mimi mwenyewe hata najishangaa. Haleluya. Kwa sababu gani? Sauli yeye anamtafuta nani? Daudi. Lakini Daudi mwenye kutafutwa akawa macho na Sauli akawa amelala. Sasa ujue haya mambo ambayo yanafanyika, kuna vitu umewekewa mkononi na shetani anakuwinda ili ufanye ujiharibie. Haleluya. Kwa hiyo mashamba mengi ya hapa yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila watu wengi wameroga mashamba yao, na watu wengi wale ambao waliwapatia kazi wao ndio waliroga shamba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukienda shambani utasikia mtu anasema hii shamba yangu ilikuwa inatoa ndizi, angalia kubwa, siku hizi inatoa vindizi hata huwezi uza. Hii shamba langu limerogwa. Lakini akikaa chini vizuri, ile siku alikuwa na ndizi kubwa, alikuwa na pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ile pesa alitoa ni alikuwa akipewa, hata fungu la 10 hakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, alipokuwa pale shambani, Saila anauza ndizi, kukatokea mama ambaye ni msharati kibiashara. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua wamama, unasikia unaanza, "Ah, wewe uwezi, wewe uwezi, wewe uwezi." Kumbe anataka umuuzie ndizi ya 300 shilingi 100. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta huyu walipopiga hadithi na huyu mfanyabiashara, mpaka mfanyabiashara akafanya juu chini, wakafanya naye mapenzi kwa shamba. Hapo ndiye aliroga shamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku anasema nilikuwa navuna ndizi, kumbe yeye mwenyewe ndiye akaroga shamba lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Saa ile unavuna, lazima ujue kuna unajisi fulani ambao hauhitajiki mahali pa kazi, na ile shamba ilikuwa ni mahali pa kazi pa huyu mtu, lakini akakuta na jambo lingine, yeye mwenyewe akaweka unajisi katika shamba, mazao yakaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi najua ndizi unaweza ukavuna ndizi miaka 20 na kusiwe na shida. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni kwamba walipeana vibarua na vibarua wakarauka shambani, kwa sababu wanajua labda huku ndio unakuta mtu ako huku na mke, sasa anatoka anaenda kibarua, wao wanaenda wanafanya mambo yao kwa shamba lako. Tayari unajisi umeingia. Hata kama ulikuwa unavuna, kunakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Hiyo ni ama muoni hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu walikuwa na ndizi, lakini shamba yao hata watoe migomba yote waweke migomba mpya, hali ni ile ile. Hata waweke mbolea, hali ni ile ile. Chenye kitakomboa shamba lake ni yeye mwenyewe aombe, atubu. Bwana Yesu asifiwe. Akishaomba alafu atubu, Mungu ataenda kufufua lile shamba. Lakini hata kama wewe hautaomba, hautatubu, hata uchukue mchanga uende nao Nigeria, bado unajisi umeacha wapi? Kwa shamba. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu hataki kusema, yeye amenyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia Superpower ilikuja Eldoro ili watu wa Eldoro wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia kuna watu mimi nawaombea na hata siambii mtu nakuombea. Nikiona ameshafanikiwa naambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa mimi chenye ninajua kuna mapenzi ya Mungu katika kila jambo, na yale mapenzi ya Mungu yanaharibiwa na mapenzi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo ilikuwa ukifikisha miaka fulani, hata kama ni kuoa huwezi oa, na hata kama ni kuolewa huwezi olewa. Lakini siku hizi hata ukifika na miaka 80 ukitaka kuoa utaoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi mahali dunia imefika, hata ukiwa na miaka 80 utafanya nini? Utaoa. Sasa watu wanachukua ile ghasia ambao shetani ameimwaga katika watu wake, alafu unakuta wewe na wewe mtu wa Mungu unashawishiwa katika hadithi fulani, na unajikuta na hata wewe umeingia katika box moja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Shamba unaweza kuwa si wewe ulifanya, lakini kuna mtu ulimpa kibarua. Bwana Yesu asifiwe. Najua sisi kule kwetu nyumbani kuna ngoma tunapiga kanisani. Haleluya. Kuna ngoma tunapiga kanisani. Wakati wa kutengeneza ile ngoma, unaambiwa lazima ukae peke yako wiki ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Unakaa peke yako wiki 2.
Sasa zile wiki 2, kwanza wiki ya kwanza inakuwa ni ya kujitakasa, wiki ya pili ni ya kutengeneza ile ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Kisa na maana wanajua ukilala kwako nyumbani ile ngoma itakuwa na unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wenye wazee wanakaa mahali na wale vijana wanakaa mahali kutoka asubuhi mpaka jioni, mpaka wiki 2 ziishi. Wanakula huko, wanalala huko, wanaoga huko. Sasa wamemaliza kutengeneza ile ngoma, wanangojea mpaka ikauke. Bwana Yesu asifiwe. Ikauke, nikishakauka wanaipigia huko kabisa, halafu wanaomba, halafu wanaileta kanisani. Nakwambia ikianza kupigwa hapa utafikiria ni keyboard na hakuna keyboard. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile wao wameamini hivyo, na kweli inasaidia katika upande ule, wakija na hiyo ngoma kwa boma yako, wakianza kupiga, hata kama mapepo ilikuwa haitoki, siku hiyo itatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa unakuta katika neno la Mungu lazima uwe na maamuzi, kwa sababu kuna stori zingine unazokutana nazo za kuua mtu fulani na wewe unatumika kuua. Bwana Yesu asifiwe. Ama hujui, ukipanda kiroho sana unawaza tu jambo linatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza waza tu jambo la kijinga. Jamani, leo tungekula pilau. Ningekuwa na pesa ningekula pilau. Sasa sema acha tu, acha ninunue tu chenye nitanunua, tuone ni vipi. Ukienda kushtukia hivi, mwenzako amekuja na mchele na nyama na nini, vitu za kupiga pilau. Sema, na hata labda umesahau kama ulikuwa umewaza mambo ya pilau. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia hata ukiwa kwa nyumba, ukipoteza kitu ya kwako, usiwe wa haraka kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na haraka kufanya nini? Kuongea. Unaweza kuwa na haraka kuongea, kumbe ni mtoto wako amechukua, na maneno huwa hayarudi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya ubaya huwa hayarudi. Na watoto wanaiba na hawawezi kuambia ni mimi nimechukua, sababu anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa kiroho lazima ujue hapa niko na mtihani. Halafu kama ukiwa kiroho, wacha matusi ya utani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha matusi ya nini? Ya utani. Sababu ukishakuwa na matusi ya utani na wewe umekuwa kiroho, ule utani Mungu anaweza fanya ufanyike, na kama ni kwa ubaya, shetani atafanya ufanyike. Na sasa ukiwa shambani, vile nimesema, watu wengi wameroga mashamba yao wenyewe. Kwa sababu gani? Saa zile walikuwa wanavuna ndizi kubwa, wakatongozana kule shambani, wakaharibu shamba. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile walitongozana shambani, wakaharibu mimea ya shamba, halafu wanalaumu mchawi ameroga, karoga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kuna mtu tunampa kazi na yale matamshi yake anatamka, unajua tu hapa nikitoka hapa shambani, hata naweza ita mtu hapa shambani wagaragazane hapa chini ya mandizi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi napendelea mashamba yenu yafunguke. Pale kwa mpunga kuna watu wanavuna mpunga, lakini baada ya kuvuna hata apige hesabu alitumia pesa ngapi na ameshika pesa ngapi. Unaweza kuta mtu ametumia kitu kama 50,000 alafu ameuza 55,000.
Unajua hii 55,000 ameikuta ikiwa cash, anaona ni pesa nyingi sana, lakini utashindwa, huyu mtu maisha yake ni yale yale, hana mtoto anasomesha secondary. Halo, lakini ukijua hii pesa mtu anapata anaenda wapi? Kumbe shamba ilifanyiwa unajisi, kwa hivyo hata hiyo shamba kukufaidi inakuwa ni matatizo. Wewe utafanya kazi kubwa, lakini kazi kubwa unafanya unaambulia patupu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siri ni hii, ukiwa shambani, weka mipango yako kabla hujafanya nini, kabla hujavuna. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kujenga, weka mipango yako kabla hujavuna. Ukitaka vizuri, saa ile umevuna pap, enda fanya kile umesema. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio utasaidika angalau kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chenye mimi nitawasaidia nacho ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Chenye nitawasaidia nayo ni kitu kimoja. Uende shambani kwako, mahali unalima, uchukue udongo hapo. Kitu cha kwanza ni wewe utubu. Kama umeshikilia ule udongo, useme vituko zote ambazo zilifanyika shambani. Kama wewe hujafanya, sema vituko zote ambazo zilifanyika shambani ambazo nilipatia mtu kibarua naye akatongozana kwa shamba langu, akatia shamba langu unajisi, naomba unisamehe na hii shamba ukaweze kuliinua lianze kuzaa mazao ya kunisaidia. Na kama ni wewe mwenyewe unasema mimi sikujua, ile siku nilikuwa hapa shambani nikatongozwa hapa, sasa shamba langu likaharibika, naomba unisaidie. Na ukishatubu alafu Jumapili uje na huo mchanga hapa tuombee baada ya wewe kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki mchawi anapita kwa shamba anakutana na ile zogo ulifanya, alafu shamba yako inaharibika. Inakutana na ile zogo uliyempatia kibarua alifanya, alafu shamba ikaharibika. Sasa mchawi anakuwa na njia nzuri ya kukuroga, sababu hauna ulinzi kwa ile shamba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Mimi niliwaambia nitawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nataka watu wabarikiwe. Nataka mashamba nione umevuna ndizi ambayo ndizi ya adabu. Bwana Yesu asifiwe. Kila watu waseme, mtu atoke mjini aseme nataka ndizi kwa fulani. Uvune mpunga mpaka wewe useme kweli nilikuwa sijui, lakini kulingana na lile neno Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua watu wanachukua mchanga. Sasa yeye anasema shamba langu limerogwa, kumbe hiyo vituko ndio ilifanyika. Watumishi wameombea michanga, shamba lenyewe hakuna kitu kinakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Si ati michanga iombewi, watumishi wameombea michanga. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wameombea michanga sana. Watumishi wameombea chumvi mkiweka kwa mashamba. Watumishi wameombea maji mkiweka kwa mashamba. Lakini ile ghasia ilifanyika hairuhusu baraka ziingie shambani. Sasa ni wewe utubu. Ukishatubu na unatubu kote kote kwako wewe na kwa yule uliyemwandika kazi au uliyempatia kibarua ama na yule mwenye shamba. Halafu ule mchanga lete tuombee, urudishe shambani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naeleweka? Kama wewe ni squatter, kuna maombi ya kuomba kwamba mimi hii shamba nilipewa ili nisaidie, na labda jambo hili na hili na hili lilifanyika ndani ya hili shamba, ndio inasababisha siwezi vuna. Mungu nakuomba kwa ule muda niko hapa, Kwa ule muda, sababu shamba si yako, kwa ule muda niko hapa, naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule muda niko hapa, naomba ufanye nini? Na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Mungu anafanya nini? Siwe ni squatter. Shamba si yako. Chukua mchanga. Omba. Unatubu kwa ajili ya mwenye shamba na unatubu kwa ajili yako na unatubu kwa ajili ya wavibarua ambao walikuja kwa hiyo shamba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ulete huo mchanga tuuombee. Alafu uende urudishe. Tunataka hata mchawi, yaani hata mwizi asiwe na akili ya kuiba kitu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiona akifikiria atakuja kuiba, ngoja isonga songe, akirudi kuja kuiba na kutu umeshakata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa mbele ya mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Akiona aone hii nitakuja kuchukua. Sasa ila anaenda, sasa ila anarudi, anakukuta hiyo siku uko shambani. Na hiyo siku ndio unauza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyinyi ni matajiri, mnajiita maskini. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni matajiri, kwa hiyo mnajiita maskini. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe ni maskini? Nani maskini hapa? Haleluya. Hapa kanisani sioni mtu mwenye anakula chini ya 500,000 kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. We, hapa kuna mtu anakula 500,000 kwa mwaka? Anakula chini ya 500,000 kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Mama, mmeshangaa. Hujui unakula laki ngapi kwa mwaka? Wacha nipige hesabu ya rahisi. Nataka ndio mjue pesa yenye mnakula. Tuanze na nani? Wacha niulize Make Monica. Asubuhi ni shilingi ngapi? Asubuhi tukupatie sasa hiyo, kupatie kama maziwa kamoja, hiyo ni ngapi? 70 eh? Hiyo ni 70. Tumpatie sukari robo. Sukari robo 40. Ongeza, piga hesabu. Tunataka tujue hii hesabu vizuri. Maziwa 70, sukari robo 40. Umepiga 70 plus 40. Ha, ongezea majani ya 10 bob. Ehe. Sasa tunapiga kila siku. Tunapiga katafunio. Najua ule atakula half keki mbili, huyu mwingine mbili, yeye mbili, yeye mbili. Hiyo ni ngapi? 80. Ama tuweke ngapi? Half cake. 50, weka 50. Amesema weka 50. Hiyo ni ya mkaa kitafunio. Hiyo asubuhi tumepita. Saa 7. Hello, lunch. Sababu ukiwa na watoto huwezi kosa kula lunch. Na hata hiyo 50 kuna mahali umebana mahali. Haujakula ile ya kujituma. Lakini tuende hivyo hivyo. Ha, lunch. Sembe unga kilo moja ngapi? 80, andika 80. Perege ni ya ngapi ama omena wa ngapi? Wa 40. Wewe unanunua omena 30. 45, ongeza 45 ya omena. Sasa ni 50. Ha, ongeza 50 ya omena. Ongeza kitunguu ya 10. Ongeza tomato ya 10. Ongeza tomato ya 20 eh? Tomato ya 20. Sawa. Ha, mafuta inapimwa ya ngapi? Ya 30 ama ya 50? Ya hiyo siku peke yake. 20. Weka mafuta ya 20. Ehe. Royco, tusiweke Royco, tuko kwa maisha ya chini. Ukishaweka tomato unasahau Royco. Nini ingine tumesahau hapo wapishi?
Chumvi, weka chumvi ya 15. Ehe. Si 15. Weka chumvi ya dala. Sababu weka dala kwa sababu gani? Ukinunua ya 15 utapikia siku, huwezi pikia siku moja. Tumeelewana? Weka chumvi ya dala ya shilingi 5. Nini tumesahau?
Sapa.
Tuende kwa sapa. Na unajua hapo hakuna makaa. Tumesema wewe uende utafute kuni huko msituni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tujaweka makaa, tujaweka gasi, hatujaweka chochote. Ni wewe uende upande huko mlimani utafute kuni. Tuende sapa. Sapa 200. O, 200 inatosha sapa. Weka 200 hapo. Hiyo ni pesa ngapi yote?
555.
Sasa sikiza, hiyo ni shilingi ngapi? 555 times 31. Hiyo kwanza ni pesa ya chini.
Acha tufanye 28.
Eh?
Acha tufanye times 28.
Weka times 31. Hizo siku zingine zitakuwaje? Times ama times 30. Ili zile 31 zingine zitajaza hii 28. Weka times 30.
16,650.
16,650 times away 16,650. Sawa, times 12. Shilingi ngapi hizo?
199,800.
199,000. 199,000. Yaani ni laki ngapi? 200,000.
Kasoro.
Na inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona tumepiga ya chini kabisa. Unakula laki ngapi? 199. Sasa imebakia tu shilingi moja iingie wapi? 200,000. 199,000 alafu
Imebaki 800, imebaki 200.
Imebaki 200 ifike laki, sio ni 200,000.
Bado hujaweka makaa, kuna gas.
Na hatujaweka makaa na gas.
Kuni siku hizi za kununua.
Hatujaweka kuni za kununua. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana hapo?
Tuweke kama 300,000 hivi.
Kama unanunua makaa hata 300,000 unazidi. Sasa makaa utanunua asubuhi ya 50, jioni ya 50, nini ya 50, unakuwa ni 150 kwa siku. Ukiongeza 150 inakuja 500 na ngapi? Nini? 600 na upuzi huku. Sasa itakuja 300,000 na 600,000, itakuwa kwenye 300,000 tu hapo. Inaingia 400,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua ya nini? Hizi pesa zote zinapatikana, lakini haijulikani inapatikana vipi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunahitaji ya kwamba kila mtu Mungu amsaidie katika maisha yake, awe anaweza akajipigia hesabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua hii dunia mambo ni mengi, wanaokutafuta ni wengi, na kuna sababu ambazo wanasababisha wakutafute. Lakini wewe ukipata ufahamu, wakikutafuta kwa mazingaombwe, watakukuta wewe ukiwa tayari kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hii wiki, nataka mwaka ujao, kama unaotesha mpunga, unavuna mpaka unacheka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani saa ile umevuna, mpaka unajisahau, unapiga magoti shambani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana, eh? Unasikiaje? Yaani unavuna, yaani umefurahi mpaka unapiga magoti, unasema tu Mungu asante. Najua hapa ni wewe umenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilimo kijacho, Naomba kila mtu ajipange. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mtu afanye nini?
Ajipange.
Ajipange. Na tukimaliza mjengo, yaani kila saa nikisema mjengo watu wanashtuka. Mjengo tutamaliza? We, hatutamaliza.
Itaisha.
Eh?
Itaisha.
Si dalili mmeshaona. Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza mjengo tutakuwa tunachagua Jumapili moja ya maombi maalum. Na hiyo siku ya maombi maalumu si mimi nitaendesha hiyo ibada. Nitakuwa namuomba bishop aje aendeshe hiyo ibada, na zile sadaka zitatoka hiyo siku, yeye ataenda nazo, sababu itakuwa ni sadaka ya maagano ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeelewana? Itakuwa ni sadaka ya nini? Ya agano. Ni wewe utaomba, naomba Mungu unisaidie hivi, unisaidie hivi. Hata mimi nitaomba, Mungu naomba unisaidie hivi, unisaidie hivi, ili ile sadaka nikiileta mikononi mwa bishop kuwe na jambo litatendeka juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe hiyo sadaka ukiweka mikononi mwa bishop kuwe na kitu kitatendeka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa ni sisi wenyewe tutakuwa tutaamua siku fulani tunaomba tuwe na ibada maalum hapa. Na mimi naenda namuuliza bishop, je, utakuwa na nafasi siku fulani? Tunakuhitaji Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Hii itaisha mwezi wa 9, sijui tunaomba mwezi wa 9 tuwe tumemaliza hii. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Halo. Kama mtaki kubarikiwa?
Tunataka.
Kama mtaki, mimi nitakuwa najiandaa, napanda pikipiki yangu naenda mjini.